E bwana, baada ya kuwepo na mambo mengi sana, mchuano mrefu kati ya DIVA pamoja na ALIKIBA, hatimaye DIVA bwana amekuja kurudi tena. Unajua kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni ishu ya yeye kufukuzwa kazi pale Clouds.
Kweli.
Sasa kuna vitu ambavyo amekuja kuweka tena kwenye mtandao wake wa Instagram ambavyo vimekuja kuzua tena gumzo kwa mara nyingine.
Kweli.
Yaani amekuja kuanika maisha yake live kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram saizi.
Na ameanika kwa kuandika jumbe mbili ambazo ni ndefu kweli kweli. Yaani hata tukisema hapa tukusomee ni jumbe ambazo ni ndefu kweli kweli.
Sana.
Lakini kikubwa ambacho kakizungumza ni kwamba kuna wakati ambao yeye mwenyewe alihitaji kusimama peke yake.
Ndio.
Yaani pasipo kupangiwa sheria na mtu yoyote yule. Unaona, yani asimame yeye kama yeye, unajua.
Yeah.
Anasema kwamba yeye alikuwa ni mtoto yatima ambapo anadai yeye hakuwa mtoto yatima, anadai mama yake alifariki akabaki analelewa na bibi yake. Baadaye akaenda kulelewa kwenye nahisi ni mama yake wa kambo. Sasa anasema kwamba ilikuwa ni mtihani kweli kweli, kwa sababu kila siku alikuwa ananyanyaswa, anapigwa, anafanya nini, kisa tu anamuita yule mama wa kambo mama. Dai kwamba akimuita tu mama anasema yule mama wa kambo anasema mimi sio mama yako. Mimi watoto wangu ni hawa na hawa na hawa. Sasa unanihitaji mimi mama, mama yako alishafariki, au sio? So anasema kwamba inauma sana, inauma na kweli ukiangalia kumuita mtu mama ni heshima kubwa, alafu yeye anakurudishia kwamba we usiniite mimi mama yako.
Inauma mambo eh. Sana. Wanawake bwana wanakuwa na roho mbaya wakati mwingine mwanamke.
Usi sana. Hebu Ashumu ni mtoto mdogo sana, kwa sababu anadai kwamba mtoto wake ye mama yake alifariki kipindi yupo mtoto mdogo sana. Kwa hiyo alimwacha kipindi yuko mtoto mdogo. Kwa hiyo anadai kwamba kuna wakati ulifika akawa anamtupia lawama mama yake huko huko kaburini aliko.
Kabisa eh.
Unaona, kwa sababu ya haya mateso ambayo anapitia duniani.
Yeah.
Au sio? Ni ujumbe fulani hivi ambao unaliza kwa kweli.
Sana eh.
Ya, ni ujumbe ambao ni touchable. Ukiangalia hapa hivi anasema kwamba Bosi Ruge alikufa, ilikuwa ni pigo kubwa sana kwangu kwa sababu alikuwa ni kama babangu, alikuwa ni kama vile babangu, si ndivyo? Kutokana na vitu ambavyo alikuwa anamfanyia, au sio? Anasema kwamba lakini vile vile Joseph Kusaga namshukuru pia kwa sababu ni kama vile babangu kutokana na malezi ambayo alikuwa anampatia, au sio? Anasema kwamba nimehangaika na vitu vingi sana kwa machungu na furaha. Muda mwingine unakuwa hewani, unatukana matusi mazito na watu sababu tu kuna baadhi ya watu wanawatumia, au sio? Maana yake ni kwamba unakuta labda yuko redioni huko anatangaza kwenye kipindi chake cha Ala za Roho, unakuta watu wanamtukana mtukana tu hata bila sababu za msingi.
Yeah. Kuna watu wanatukana tena.
Hivi pale piaga kuna maoni ya watu ya
Yeah. Of course, na unajua mfano kama wanavyoendaga wanapokuwa kwenye kipindi, unajua DIVA huwaga mara nyingi sometimes mimi nafuatilia sana. Unakuta anawaambia watu wampe comment, si ndivyo? Comment zake wana kitu wanachotaka nini. Kwa hiyo kwenye ma comment kule ndio unakuta watu huko huko yani
Wanamtukana yani bila hata sababu za msingi, yani unakuta
kuna watu wenyewe hawatakupenda wote, si ndivyo?
kweli.
Watu almost lazima watakuwepo ambao hawakupendi.
Anasema kwamba siku zote mimi nilikuwa na smile tu, lakini mnahisi kwamba mimi labda siumii au sina moyo. Kila mtu anaumia jamani, umaarufu ni mzigo, au sio? Kwa hiyo ameelezea vitu vingi kweli, ameelezea vitu vingi, manyanyaso aliyopitia, mateso, lakini vile vile kuwashukuru Ruge pamoja na nani na huyu Joseph Kusaga, au sio?
Ni kweli. Sasa unajua mpaka nafika hatua namkumbuka Ruge, mbona imekuwa too much?
Yeah.
Hapo ndo naanza kupata wasiwasi, amefukuzwa kazi kweli au vipi?
Hakuna hiki hapa hivi anasema kwamba nililelewa na mwanamke ambaye hakuwa mama yangu mzazi. Kila nilipomwita mama alisema mimi sio mama yako. Mama yako ameshafariki dunia. Mtoto wangu ni huyu na huyu. Unaona, anasema kwamba sikuwa na jinsi zaidi ya kunyonya kidole au kula kucha huku nikilia peke yangu mpaka kwenda kulala.
Of course, unajua watu kidogo leo wameanza kusema kwenye comment, we vipi?
Sasa kikubwa zaidi ambacho mimi nashangaa, unaona huu ujumbe ambao kauandika hapa ni jumbe mbili ambazo ni ndefu sana sana, lakini zote akielezea maisha yake aliyopitia na nini. Anasema kwamba nimekuwa hivyo mpaka ilipofika hali ya kujitegemea, yani maanake manyanyaso hayo. Anasema ilikuwa hivyo hivyo katika maisha yake yote mpaka alipofika mahali pa kujitegemea, akaamua kutoka nyumbani na kwenda kupanga na kuanzisha maisha yake mwenyewe.
Yeah.
Sasa huu ni ujumbe ambao anasema kwamba huku mwishoni anasema kwamba nitaendelea. Maanake ataendelea pia kuyanika mengi ambayo anayo moyoni, lakini anasema kwamba wakati nimeandika huu ujumbe niko kitandani nimelala, huku nilikuwa nimejifungia nalia kwa uchungu.
Yanamhusu. Sasa analia nini?
Analia kwa uchungu kwa sababu haya ni mambo makubwa ambayo ameandika hapa. Sasa mimi sielewi kwamba kisa ni nini mpaka aje kuandika vitu kama hivi.
Ndio maana watu wanawaza kwamba huyu labda amefukuzwa kazi, kwa sababu kama mpaka anakuja kumkumbuka na RUGE, alafu anasema amejifungia chumbani analia.
Anasema ndio maana mimi huwa nasaidia watoto yatima na nawapenda sana. Ndio maana pia nasaidia hata kidogo nilichonacho kwa wenye uhitaji, sababu najua jinsi gani ambavyo inaumia, inavyouma. Anasema kwamba wanawake wengi sana wanakuwa wanaumizwa na hivi vitu, maanake unakuta manyanyaso yale yanazidi kiwango, au sio?
Yeah.
Sasa kutokana na huu ujumbe ambao kauandika hapo, ujumbe wa kwanza na ujumbe wa pili, inavyoonekana kwamba watu sasa hawaelewi yani. Unajua yani mashabiki wengi wa DIVA aga wamuelewi, na nahisi kwamba hawa sio mashabiki wake, lakini ni watu ambao yani unakuta ni mashabiki wa Diamond na mashabiki pia wa ALIKIBA, unakuta wote
Wamekuja wamechanganyikana, wapo kwenye comment huku wanasubiri.
Comment huku. Sasa huyu hapa anasema tulia tu ndugu yangu, hakuna atakayekuonea huruma. Hii ni Instagram, sio nyumba ya ibada.
Kwamba bwana usitafutie huruma huku na please nini.
Anasema kwamba anasema unatafuta sympathy katika jambo ulilolianzisha mwenyewe. Pole kwa maisha uliopitia, ila watu hawakukubul kwa sababu ya underground yako, background yako. Anasema kwamba actually no one know it before. Au sio?
Yeah.
Anasema kwamba ni kwa sababu tu ya ujinga wako na umachino mwingi kweli kweli. Mwana kuyataka, mwana kuyapata. Au sio? Anasema kwamba hamna mtu ambaye amekudharau kwa sababu ya background yako.
Na wala hakuna mtu alijua.
Lakini hamna mtu ambaye alijua hilo kabla. Lakini ni ujinga wako tu, nini umachino mwingi nini sijua. Kwa ndio maana anasema kwamba hivi mwana kuyataka, mwana kuyapata.
Ule kwamba aliyatafuta mwenyewe. Comment unajua watu wanamdili sana kwenye comment huku. Yaani ni kwamba amejichanganya mwenyewe na walikuwa hawawazi kile kitu ambacho wanakiona saizi hapa.
Kuna hapa mwingine anasema kwamba da, hapo kwenye huyo mama kukukataa nimekuonea huruma sana. Ila kilichokuwasha ni nini mpaka ukatembea na mume wa mtu? Ulitegemea nini sasa hivi unaanza kutusumbua tuanze kusoma maujumbe marefu hayo?
Kwamba tusomeni wazee, mimi mtaniambia kwamba kasemaje huko juu.
Kuna watu wanasema hivi, bwana hebu tusomeni ama ujumbe bwana sisi. Tunaona hata sisi tumeacha, maana ni ujumbe mrefu.
Ujumbe ni mrefu. Sasa watu wanasema kwamba yani huyu amejichanganya mwenyewe.
Kuna mwingine anasema kwamba uachage mdomo sasa. Sasa hii kuna vitu vingine inabidi kuvinyamazia tu. Maana kama Mange Kimambi ambavyo alisema kwamba si kila kitu lazima ukiandike mitandaoni. Kama umeshalala na mtu fulani, umeshalala na mtu fulani, hiyo ni siri yako peke yako. Au sio? Kuna hapa mwingine anasema kwamba sasa DIVA, hayo yote ya nini kwani? Ya nini? Kwani tulikwambia kwamba tuzihirishie kwamba ALIKIBA alikuwa ni mchepuko wako. Sasa hivi wamekuchamba, unaanza magazeti. Yo, pole ulikuwa uweze pole sijui nini uweze kushindana na mwanaume, kaa kimya bwana. Maana ni kwamba ye mwenyewe ndo aliyeanza kudhihirishia watu kwamba yeye na ALIKIBA alikuwa katika mahusiano, au sio? Sasa anadai kwamba sasa hivi amekuchamba, umeanza kuleta magazeti.
Umeanza kulia. Unalia, unasikizia watu wakupe pole.
Anasema kwamba sasa dada, ni haya haya tu ya Kiba au kuna mengine? Maana unajua kuandika ese kwamba chanzo ni nini? Chanzo ni chanzo cha kufunguka yote ni ALIKIBA au ni nani?
Cha kufunguka yote haya. Connection haiji, connection haiji. Unajua ukiangalia issue ya ALIKIBA connection yote haiji. Kwa hiyo sasa hii hapa watu wakasema labda ni maumivu kule, issue ya kazi kule ndo inasababisha haya yote huku.
Anasema kwamba lakini Kigagura, umekuwaje kwani? Mbona waraka ni mrefu sana? Vipi kwani kuna nini tena Kigagura? Kuna mwingine akasema anasema kwamba kwani lazima ushindane na mitandao? Si ukae tu kimya au ndo hutaki kushindwa? Ni kweli. Unajua sometimes pia unabidi tu mtu uwe mpole. Na kama mtu na historia yako binafsi si kitu cha kuanika mitandaoni. Kwa sababu anasema yani kila mtu ana historia yake.
Kila mtu ana historia yake.
Kwa hiyo kule ambako unaenda kusimulia unakuta wenzako wana magumu kuliko hata yako.
Wenzako nao bwana wana matatizo magumu kuliko hata
Ndio maana hata wanakutukana tu, wanaona asaka ni ka historia kakulia.
Kalia hapa wenzako wamepitia magumu tu hapa, wewe ni ndogo tu hii.
Unacheza na watu, ni watu wanapitia magumu. So mwingine anasema kwamba pole DIVA, nasikia eti anasema kwamba kakutungia nyimbo jamani. Unaona eti DIVA katungiwa nyimbo.
Katungiwa nyimbo na ALIKIBA.
Kuna mwingine akasema kwamba jamani, aliye karibu na DIVA ahakikishe hakuna kitu chochote chenye ncha kali wala kimiminika chochote humo chumbani.
Nasema kajidhuru.
Please, please, please and please. Manake mtu yoyote ahakikishe Kwamba Diva ana kisu ana nini ili asije akajipiga beto alafu ikawa ni mambo mengine tena, au sio?
Akajizuru huko.
Ya, kwa hiyo hapa ametoa ushauri mzuri.
Anaonekana ana stress. Unajua Diva saizi anaonekana ana stress.
Kwa sababu anadai yuko ndani kajifungia, Analia mwenyewe, au sio?
Analia.
Kuna mwingine akasema kwamba